J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Mambo ni aje mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machine Ball Computer. Nikukaribishe kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote hapa nchini Tanzania. Ofisi zao ziko maeneo tofauti tofauti. Wanapatikana Buguruni Lozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jira Hotel, lakini pia kwa Ziali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Mali Asili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakupa zaidi habari zao. Sasa turudi kwenye soka. Kama ambavyo tunafahamu, Young Africans kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii waliweza kuweka bayana kuhusiana na changamoto ambayo amekumbana nayo mchezaji wao kiungo mkabaji Khalid Aucho wa Young Africans. Aliweza kupata majeruhi ya goti na akaweza kufanyiwa upasuaji wa goti. Sasa mashabiki na wadau wa soka wengi walikuwa wanajiuliza, je, itakuwaje Aucho, hali yake itaendeleaje? Na wanatamani kuweza kufahamu hivi sasa baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji hali ya Aucho ikoje? Sasa hali ya Aucho imeendelea kuimarika na jana Young Africans kupitia rais wao Engineer Hersi waliweza kumtembelea na baadhi ya wachezaji na baadhi ya viongozi na watendaji wa klabu ya Young Africans walimtembelea hospitalini kiungo Khalid Aucho aliyefanyiwa operation ndogo ya goti, na baada ya kuweza kumtembelea wakampatia fursa Aucho kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na Young Africans. Ameweza kuzungumza, msikia hapa Khalid Aucho akiwa anazungumza na mashabiki wa Young Africans.
Mambo vipi, how are you? I'm Aucho Khalid. Just wanna say thank you for the quick recovery wishes, and I hope I will come back strong and I'll help the team. Thank you for the love and I respect that. Thank you so much.
Huyo ni Khalid Aucho ameweza kuwashukuru mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa kuweza kumwombea heri kwenye kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia cha kuweza kuangalia namna gani ambavyo atarecover kwenye hali yake ya kawaida. Na amesema kwamba anawaheshimu na anawashukuru mashabiki wa Young Africans kwa upendo wao, lakini pia anaamini kwamba ataweza kurudi mapema kuweza kutoa msaada mkubwa kwenye timu Young Africans. Kama ambavyo unafahamu, Young Africans bado ina michezo ya kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia ligi ya mabingwa hatua ya robo finali ambayo atakwenda kucheza kwenye tarehe 29 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Aucho anahitajika zaidi kwa kurudi kikosini kwa Young Africans. Tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini hata sisi wadau wa soka tunaombea Khalid Aucho, Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi, aweze kurejea kwenye majukumu yake, kwa sababu wadau wa soka tumemiss akiwa kwenye dimba la katikati ndani ya Young Africans. Wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo, kuna kitu gani ambacho unacho cha kuweza kumwambia Khalid Aucho? Drop your comment, itakuwa ni vyema zaidi kwa kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikushukuru sana, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, na hivi sasa wanaofa babu kubwa saluni za kike, lakini pia hata saluni za kiume. Saluni za kike unaweza ukafanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kuosha na kuseti nywele zako kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Kwa upande wa saluni za kiume, kunyoa mtindo wowote ule ambao unahitaji ni nguvu ya buku mbili tu, lakini pia black magic ni shilingi 2,000 tu pamoja na wewe. Fika Tawi lililopo karibu yako kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.